Ilinichukua miaka 10 kufanya decision ya kuchinja kama sadaka. Sikukurupuka tu. Yapo wanasema alikuwa Muislamu huyo, alikuwa shehe, anatuletea mambo ya Kiislamu kanisani. Mimi siwezi kukataa, nilikuwa kweli Muislamu, lakini Yesu kaniokoa, nahubiri Injili. Kwa hiyo kama kwao wao ni si kitu, sawa, kwangu mimi ni kitu. Kwa sababu wokovu sio baina yangu mimi na jamii. Wokovu ni baina yangu mimi na nani? Na Mungu. Kwa hiyo hata kama nimetoka kule, Yesu ameniokoa. Sikuanzisha kanisa, ibidi nisome, sababu ninajaa, Qur'ani imejaa. Wal Qur'ani al-Hakim wala suratul mustaqim imejaa sasa huko. Sasa nifanyeje? Nisome. Nikatoka chuo hiki nikahamia chuo hiki, nikatoka hiki, nimesoma. Wakitaka vyeti ndawapa. Lengo, unapokuwa kiongozi unataka kwenda kudeliver message, lazima ujiandae kama kiongozi. Huwezi kufika pale ukaanza kuongea manyanga manyanga, hapana. So na mimi sikutaka tu kuwa mchungaji au mhubiri kabla ya kuwa na knowledge ya kutosha. Biblia ni nini? Historia ya Biblia ni nini? Vya kutosha ili nitakaposimama mbele ya watu nisiongee kitu kwa kubahatisha, niongee kitu ninachokielewa. Pamoja kwamba nina wito, yani ule wito wangu tu wa kutokewa na Kristo msikitini ulinitosha huo wito mimi kuendelea, lakini bado maandiko yanasema Yesu alikaa chini ya chuo cha nabii Isaya. Huyo ni nani? Yesu, so IPM. Yesu kakaa chini ya chuo cha nabii Isaya. Yesu huyo mwenye kujua kila kitu anajifunza. Kwa hiyo haina maana kwamba ukiwa unajua vitu fulani huwezi kujifunza. No, ni protocol. Sasa mimi sitaki kuwa mhubiri wa mapepo, kwamba watu wanasimama hapa na waombea mapepo yanatoka, alafu mtu akija katika issue zake za kiuchumi, issue zake za kibiashara, issue za maisha ya kawaida, siwezi kumsaidia. Kanuni ya dunia ni mbili. Ili umjue mtu ana akili timamu ni namna anavyozishika kanuni, na ili ujue mtu ana shida ni namna anavyoivunja kanuni.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.